Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali. Athari mbaya za kushadidi mvutano katika baraza la mawaziri la vita la utawala wa Israel. Vyanzo vya habari katika ardhi inayokaliwa kwa mabavu ya Palestina vimeripoti kuwa kikao cha baraza la mawaziri la vita la Benjamin Netanyahu kimetawaliwa na mvutano mkubwa na kwamba kimemalizika kwa mawaziri kurushiana maneno na malumbano makali. Miezi mitatu imepita tangu vilipoanza vita vya kila upande vya utawala ghasibu wa Israel dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza huko Palestina. Bado haijabainika ni lini vita hivi vitaisha. Mazungumzo ya kusitisha mapigano ambayo yalikuwa yakifanyika kwa upatanishi wa Misri pia yamesitishwa kutokana na mauaji ya kigaidi yaliyofanywa na Israel dhidi ya Saleh, naibu mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya Hamas. Hali hii imezidisha mivutano na malumbano katika baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu. Inatupasa tukiri kwamba tangu hapo awali kumekwepo mvutano katika baraza la mawaziri la Netanyahu na hata vita kali ya maneno kati ya mawaziri wa serikali ya Israel, hasa waziri wa usalama wa ndani Itamar Ben-Gvir na waziri wa vita wa utawala huo Yoav Gallant. Pamoja na hayo, inaonekana kuwa vita vya Gaza vimezidisha mvutano huo, huku mawaziri wa serikali ya Tel Aviv wakituhumiana kutokana na athari mbaya za operesheni Kimbunga cha Al-Aqsa na kushindwa kufikia malengo yaliyokusudiwa ya vita vya Gaza. Sasa kumeibuka mvutano mpya kuhusu uamuzi wa jeshi la kuchunguza shambulio la Hamas la tarehe 7 Oktoba. Hapo awali, vyombo vya habari vya Israel viliripoti kuwa jeshi la usalama huo limeamua kuteua timu ya kuchunguza shambulio la Oktoba 7. Ripota wa tovuti ya Axios ambaye iko karibu na vyanzo vya Israel na Marekani ameripoti kwamba mkutano wa baraza la mawaziri la kisiasa na ulinzi la Israel ulimalizika baada ya mzozo mkali kati ya mawaziri kadhaa wa Herzi Halevi, mkuu wa vikosi vya ulinzi vya Israel. Chanzo kimoja kilimwambia mwandishi wa Axios kwamba mawaziri kadhaa wa baraza la mawaziri la Israel walimshambulia Herzi Halevi kutokana na tofauti zao za maoni. Baada ya hapo kuliibuka mzozo mkubwa kati ya waziri wa usalama wa ndani Ben Gvir na Benny Gantz ambaye ni mjumbe wa baraza la mawaziri la vita. Gantz anaunga mkono hatua ya mkuu wa majeshi kuchunguza shambulio la Oktoba 7. Mbali na suala hili, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pia amelumbana na kuparurana kwa maneno makali na waziri wa vita wa baraza lake. Netanyahu ambaye alimuondoa Gallant katika wadhifa huo katika majira machipuo ya mwaka jana 2023 na kisha kalazimika kumrejesha kazini, bado anatofautiana kwa kiasi kikubwa na waziri wake wa vita. Malumbano makali baina ya mawaziri hao yameripotiwa pia na televisheni ya utawala ghasibu wa Israel. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, malumbano na vita kali ya maneno kati ya Netanyahu na Gallant viliibuka baada ya Benjamin Netanyahu kuwazuia wakuu wa Mossad na Shin Bet kuhudhuria mkutano wa baraza la vita. Inasemekana kuwa sababu kuu ya Netanyahu kupinga kuwepo kwa wakuu wa Mossad na Shin Bet katika kikao cha baraza la vita ni kwamba hataki taarifa ya kikao hicho itolewe kwa waziri wa vita. Maudhui nyingine iliyoibuka vita vya maneno na itilafu katika baraza la mawaziri la Israel ni suala la utawala wa Gaza baada ya vita. Kwa kuzingatia hayo, kikao cha baraza la mawaziri Netanyahu hakikufanyika Alhamisi iliyopita kutokana na itilafu zilizojitokeza kuhusu utawala wa Gaza baada ya kumalizika vita. Kimsingi, inasemekana kuwa moja ya sababu za kurefushwa vita vya Gaza ni kwamba utawala wa Kizayuni wa Israel haujafikia natija kuhusiana na utawala wa Gaza baada ya vita na haujui ni uamuzi gani wa kuchukua katika suala hili. Nukta ya mwisho ni kwamba hitilafu hizi za mara kwa mara na mivutano katika baraza la mawaziri la Israel vinaonyesha jinsi utawala huo ulivyochanganyikiwa baada ya operesheni ya Kimbunga cha Al-Aqsa, na hapana shaka kuwa vipigo vingine vinaongojea utawala huo katili na ghasibu katika siku za usoni. Kwingineko, mzozo unazidi kurindima ndani ya baraza la mawaziri la utawala Kizayuni, huku Benny Gantz akimshambulia kwa maneno makali waziri mkuu wa utawala huo katili Benjamin Netanyahu, akimwambia achague moja, ima kuwekwa kwenye serikali ya muungano au kulinda usalama wa ndani ya Israel. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Anadolu ambalo limemnukuu Benny Gantz akimshambulia vikali Netanyahu na kumlaumu kwa kushindwa kukabiliana ipasavyo na operesheni za kimbunga cha Al-Aqsa. Vile vile amemlaumu Netanyahu kwa kumshambulia mkuu wa jeshi la utawala wa Kizayuni na kusema kuwa waziri mkuu huyo wa Israel amefanya hivyo kujinufaisha kisiasa na kwamba sasa na moja ya machaguo mawili, ima kuwa na serikali ya muungano wa kulinda usalama wa ndani wa utawala wa Kizayuni. Netanyahu amelemewa na mashambulizi makali kutoka kwa wajumbe wa baraza lake la vita kufuatia mzozo mkubwa uliozuka kwenye kikao na mkuu wa jeshi la Israel na baada ya waziri mkuu huyo wa utawala wa Kizayuni kuunda kamati maalum ya kuchunguza sababu ya kufeli jeshi la Israel kwenye vita vya Gaza. Benny Gantz amesema kitendo cha Netanyahu cha kumshambulia mkuu wa jeshi la Israel hakitoweza kumsaidia kisiasa na amemtaka aache kutanguliza chama na masuala ya kibinafsi mbele ya utawala wa Kizayuni. Benny Gantz vile vile amesema hivi sasa Israel imo kwenye vita vigumu mno katika historia yake yote. Inaendesha vita katika medani kadhaa, hivyo si sahihi kuzozana na Wazayuni wenyewe kwa wenyewe na kutupiana lawama kutokana na kufeli kwao kwenye vita. Hii ni mara ya kwanza kwa mjumbe huyo wa baraza la mawaziri la kivita la Israel kutoa maneno makali kwa waziri mkuu wa Israel tangu Oktoba 7, 2023 alipojiunga na serikali hiyo ili kuisaidia kufanya jinai dhidi ya Wapalestina hasa wa ukanda wa Gaza. Vipigo vya mtawalia wanavyopata Wazayuni kwenye medani za vita vimezusha mgogoro na mzozo mkubwa ndani ya utawala wa Kizayuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.